Pata kacha sita naanga kwa shilingi 500 500, pata kacha kucha kwa shilingi 1000 moja. Karibuni sana wateja.
Huyu ni Moses Simon Mwafute, miaka 48. Kila kukicha hutembea mtaa kwa mtaa kutafuta riziki kupitia kazi yake ya uuzaji wa urembo maarufu kwa jina la kacha. Biashara hiyo huifanya kwa mikoa mitatu: Mwanza, Kagera, Tabora na Katavi.
Unafaa biashara, unamwambia karibu mteja, anasema ah, mimi nilikuwa najua ni katoto bana, kumbe ni mtu mzima.
Simon ameoa na ana watoto wawili. Anatueleza kidogo alivyosota hadi kuingia kwenye mahusiano na mke wake huyo anayempenda sana.
Kabla sijamchukua ndio alikuwa anazungumzia kwanza, wewe utaichukua wewe, maisha tutayaishi, tutayapeleka kweli.
Taishije?
Anawasihi vijana kupambana bila kuogopa vikwazo vya kimaumbile au kimazingira vinavyowakabili. Kufahamu undani wa mazungumzo yetu, ambatana nami. Jina langu ni Arnold Kailembo. Bonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Karibu.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Njombe, naishi kwa sasa nipo Kagera kwa Bukoba napofanyia biashara zangu kwa sasa. Ndio nafanya biashara zangu hapa.
Mwanza vipi? Si ulikuwa unaishi Mwanza pia?
Mwanza ndio nakoishi kabisa, lakini mimi huku nakuja kufanya biashara ndio nakaa kwa muda hata wa mwezi, mwezi na nusu, nakuwa ndani ya Bukoba.
Okay. Biashara gani unafanya?
Biashara nayoifanya mimi ni biashara ya kacha. Kacha nazitengeneza mwenyewe za shanga, inakuwa kacha naitengeneza na mtu anavaa mkononi, namuuzia kwa 3,000 mpaka 2,000.
Uliingia ingiaje kwenye hii biashara?
Hii biashara kuingia huku niliingia baada ya kufariki wazazi. Walipofariki wazazi nikawa sina njia ya kwenda, maana walipofariki wazazi biashara zangu nilizokuwa nazifanya zote zikawa zimeishia hapo. Baada ya kutoka hapo ndio nikaingia kwenye biashara hii, na hii biashara ni baadhi ya marasta walikuwa wanazitengeneza, nikawa nimeenda kujifunza kwao. Baada ya kuzijua ndio nikaanza kufanya biashara hii, baada ya kuona kidogo inanipa maslahi.
Ndio. Na wazazi waliofariki, ina maana ulikuwa unawategemea wazazi. Sasa uliokuwa ukiwategemea waliondoka, ukaamua mwenyewe kujitafutia.
Ehe, kwa kipindi hicho kabla hawajafariki, maana mategemeo zaidi yalikuwa ni kwao. Ehe, chochote nikikihitaja nafuata napata ninachokitaka basi, lakini baada ya kufariki ina maana nikawa navikosa hivyo vitu, ndio maana yake
Walifariki mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka elfu moja alifariki 2004, mwingine alifariki 2015.
Ndio. Maisha yalikuwa huko huko Mwanza, sio?
Maisha yalikuwa ni Mbeya. Hayo maisha ninayozungumzia kuhusu wazazi ilikuwa ni Mbeya.
Baadaye ndo walivyofariki ndo ukaamua kuja Mwanza.
Ehe, nikafanya fanya pale biashara nyingi nyingi nikafanya fanya, lakini nikaona kama vile hazinilipi. Nikaona bora nitengeneze kacha nianze kuzunguka, nikaona kidogo zinalipa. Hadi sasa nalipa kodi ya nyumba. Mungu,
Okay, wewe unafanya mkoa kwa mkoa kutembeza hizi kacha, sio?
mara nyingi napendaga kwenda mkoa wa Katavi na Tabora na Bukoba. Mzigo unakuwa ni wa kutosha kiasi chake, ila ningekuwa na mtaji ningekuwa najua kabisa natoka kama ningekuwa natengeneza mzigo wa kutosha kabisa kabisa, ambao ukiondoka nao ni kwenda kupiga hela tu na kurudi na kupumzika kwanza kuzitengeneza nyingine. Lakini kwa ajili mtaji sina, ndio kama unavyoona kila sehemu nikiuza mbili tatu inabidi nikae nitengeneze niziweke.
Mimi nikajua huko Mwanza unatengeneza, alafu huku mikoani unakuja kuuza. Kumbe unatengenezea kwenye mikoa yenyewe.
Natengeneza kwenye mikoa yenyewe. Baada ya kuuza mbili tatu inabidi utengeneze tena kama mbili tatu tena uzirudishie kwenye bango, unaendelea tena kufanya biashara.
Ndio. Nimekupokea vizuri, nanunua, inachukua.
Jamii inanipokea, sema jamii inanipokea vizuri, ila sema tu ndio changamoto kama nayozungumza kwamba mtaji. Mtaji ndio tu changamoto, lakini ningekuwa na mtaji ina maana chochote anachouliza nakuwa nacho.
Umestajia mikoa ya Katavi, umestajia mkoa wa Tabora, huko Bukoba sasa hivi.
Ndio.
Kwa nini biashara unaamini kwenye biashara ya kuzunguka kwenda kwenye maeneo haya?
Nikifanya kuzunguka Kidogo inakuwa ni afadhali nalipa, maana nikishakaa sehemu moja wateja wanakuwa wananizoea. Akishanunua siku mbili tatu, anakuwa ameshakuwa kile kitu anacho tayari. Kwa hiyo haina haja tena kununua kingine, labda mpaka aone una matirio mengine.
Kwa hiyo inafika hatua soko lako kwa mikoa hilo lote inakuwa na kacha, sio?
Na kacha nauza. Sema changamoto kubwa ndio kama hiyo, ni mtaji. Ni mtaji ndio sina. Ningekuwa na mtaji, hii changamoto ndogo ndogo na hizi zingekaa pembeni.
Okay. Wewe una umri wa miaka mingapi?
Mimi kwa sasa na umri wa miaka 48.
48. Umezaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa mwaka 1976.
Kumbe una umri huo? Nikupo sijui kama kwa namna unavyoonekana huwezi amini kama una umri huo. Unaweza kuwa tunadanganywa na muonekano, sio?
Ndio maana.
Yes.
Lakini kiasili ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo. Una familia?
Ndio. Na familia, na ilikuwa na watoto watatu, sasa wamebaki wawili, mmoja alifariki juzi juzi hapa mwezi kama mitatu iliyopita. Nimebaki na wawili. Ndio bado hapo, hao ndio wanategemea sasa hivi wananiangalia.
Una mke pia?
Mke naye. Mke naye na naishi naye ila yuko Mwanza.
Yuko Mwanza. Kwa hiyo unapiga mishe zako mikoani, yeye yuko Mwanza anaendelea na yeye pia na mishe nyingine ikiwemo malezi ya watoto.
Anaendelea na mishe ndogo ndogo tu.
Okay. Jamii inakupokeaje na inakuchukuliaje kwa namna ulivyo?
Kwa kweli jamii ina pande mbili mapokezi. Kuna wengine wamenipokea vizuri na wananiletea changamoto, wanachangia changia, na binadamu wengine kama unavyojua sio yote anayekupenda. Kuna mwingine anakuona kawaida, kuna mwingine anakuona hivi, mwingine hivi. Lakini mwingine anaweza akaona anasema kwamba huyu anafanya biashara hii, ina maana analishaje watoto, analishaje familia, analishaje nani, anapataje hela ya kujitimiza mahitaji yake mwenyewe. Lakini mimi najua jinsi ninavyoipata. Ndio changamoto hiyo.
Kuna namna ambavyo dharau inapitia kwenye muonekano wako?
Dharau sana sana inapitia kwenye upande jinsi nilivyo. Kuna mwingine anakuja anapita anakwambia, unaona unafaa biashara, unamwambia karibu mteja, anasema mimi nilikuwa najua ni katoto bana, kumbe ni mtu mzima. Unaona dharau kama hizo yani. Nilikuwa najua ni katoto, kumbe ni mtu mzima na mvi kabisa. Lakini kama huyo sasa unamchukulia kawaida tu. Usichukulie ile hasira. Maana ukiwa unachukulia hasira mtafika mbali.
Yes, utagomana na wengi ya.
Ndio maana
Kuna namna ambavyo ukiwa sehemu inakukatisha tamaa fulani, yani kwa nini wananiona hivi? Yani kuna namna ambavyo inakukatisha tamaa na kudisappoint, au ni tayari ushaamua kwamba ni maisha yako na tayari wewe ndivyo ulivyo na hakuna kubadilisha?
mimi nimejichukulia, mimi maisha yangu yani nimejichukulia, mimi naangalia maisha je wa familia yangu je itakulaje, lakini yale mambo ya dharau dharau mtu namchukulia kama alivyo. Maana atapokuja anidharau, na wakati najua watoto wangu wamekula na sijaenda kumuomba 1000 au 500 kwa kumwambia bana familia yangu leo inalala njaa, hainiumizi kichwa mimi zaidi, hainiumizi kichwa zaidi. Nitampongeza yule ambaye atakayekuja kuniunga akanipa 2000 3000, yule nitamshukuru zaidi na nitamwangalia mara mbili mara mbili mara tatu, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Biashara ya kacha ni biashara ambayo ina soko au ndio bado mnaitambulisha hii biashara?
Biashara ya kacha kwa kipindi hiki wameielewa, wanaielewa. Maana kuna vijana na kuna umri, yani kuna vijana, kuna umri wa kati, kuna umri wa juu, kuna kipindi walikuwaga hawazielewi. Lakini kwa saizi unaona anakwambia naomba nitengenezee bendera ya taifa. Mwingine anakuja anakwambia naomba uniandikie jina langu kwenye kacha. Kwa hiyo unaona kwa saizi wameikubali.
Okay. Kwa hiyo ameikubali kutokana na ubunifu unaokuja kwamba rangi ya taifa au bendera ya taifa, jina lake na vitu vinginevyo, sio?
Na vitu vingine kama vile anakwambia tengenezee, nichanganyie bendera, niwekee bendera ya Kenya, niwekee ya Tanzania, niwekee ya Kongo. Basi ukimwekea kile kitu akikivaa mkononi, anaona sawa kabisa.
Kwa hiyo kumbe kuna muda mnatengeneza vitu kwa sababu mnakuwa mmeshapokea maombi kutoka kwa watu yanayohusu vitu hivyo, sio?
Ndio maana yake.
Okay.
Sawa kabisa.
Okay. Familia iko Mwanza wamesema.
Inakusupport kiasi gani kufanikisha hiki unachokifanya nafikiri?
Familia yangu ina support kama vile nikiwa na material tunagawana. Mimi nakuwa nayo kidogo na yeye anakuwa nayo kule kidogo, anatengeneza tengeneza yakisha kuwepo, maana kwa ajili kule biashara yake ni ngumu, ni tofauti na huku.
Mwanza.
Ehe, kule ni ngumu, basi ananitumia nachanganya nayo.
Unachomaanisha wewe na mke wako mnafanya kazi moja, isipokuwa mke wako anaifanyia nyumbani.
Yeye anafahamu kutengeneza, ila ana biashara yake ndogo ya dagaa.
Ndio. Ujasiriamali. Kidogo nataka nipate kisa kidogo cha namna ulivyompata shemeji na namna mlivyokubaliana mpaka unaoa, unapata watoto na kadhalika. Si unakumbuka eh? Eh? Umekumbuka? Bila shaka kuna picha imekuja, sio? Bana. Shemeji umempata kwenye hii kazi ya kacha hii.
Shemeji nimempata tuseme kwenye upande wa biashara huku huku. Mimi wakati nafanya biashara katika mizunguko mizunguko hapo ni Mwanza, hiyo jiji la Mwanza. Mwanza nilikuwa nafanya biashara yangu, nilikuwa naenda natega sehemu kabango kangu nafanya biashara. Bahati nzuri nikaja nikakutana naye, naye alikuwa anafanya biashara ya karanga hapo hapo.
Okay.
Alipokuwa anafanya biashara ya karanga, basi urafiki wetu ndio ukawa umeanzia hapo.
Umeanzia hapo. Mkaelewana, mkachukua muda, okay, ina maana hiyo kufahamiana.
Ni muda mrefu mpaka kuja kupatana, ni muda mrefu, ni kama miaka 2 hivi na upuuzi.
Una fight, unahangaikia. Unamhangaikia shemeji umpate shemeji. Ilikuwa rahisi kukuelewa?
Alikuwa ni mgumu mno, alikuwa mgumu mno kufuatana na mazingira ambayo nilikuwa nayo.
Eh? Yes. Ya kiuchumi au unamaanisha mazingira gani?
Mazingira tu ya kiuchumi, yani kibiashara biashara, akawa naona kama hizi biashara kweli itatubeba kweli, itatuishi kweli, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, akawa anaona mwelekeo kwamba kumbe inaweza ikatubeba beba.
Tutaishi. Yeye dharau hazikutokea hizo kwamba sasa wewe itakuwaje na nini?
Sana sana alikuwa anazungumzia kwa upande wa kuishi maisha ya mwanzoni yale kabla sijamchukua, ndio alikuwa anazungumzia kwanza, wewe utaichukua wewe, maisha tutayaishi, tutayapeleka kweli.
Tutaishije?
Nikamwambia tutayapeleka. Mimi siwezi nikategemea, ila Mungu ndio atakaotupa mipango ya kusonga mbele, lakini naona ametugonganisha, kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja.
Nani? Yeah.
Lakini ikafika kipindi akakubali, basi mpaka sasa tunaye na tuna watoto wawili, tukiwa na watoto watatu, mmoja alifariki, kabaki wawili, ndio tunao mpaka saizi tunapambana nao.
Yeah, na of course ukamthibitishia kile ambacho ulimwambia kwamba Mungu yeye ndo anajua, sio?
Ndio manake, na akakubali, na mpaka leo anatoa saluti.
Waamini eh? Yawezekana alikuwa amini kama atapata watoto, anaona na watoto. Yes.
Hajawahi pewa kofi, hajawahi pewa tusi mpaka maisha yetu mpaka kwa sasa.
Ndio. Watoto wako wana umri wa miaka mingapi?
Watoto wangu kuna huyu mmoja ana umri wa miaka 6 saizi, alafu kuna huyu mwingine wa pili ana umri wa miaka 3.
Kumbe wewe umeoa hivi karibuni licha ya kuwa na umri mkubwa wa miaka 49.
Sawa kabisa.
47?
48.
Yeah, licha ya kuwa na umri wa miaka 47 umeoa hivi karibuni, sio?
Ndio.
Okay. Na ilikuwa ishakuchukua ugumu kiasi gani kumfight kutafuta wachumba?
Hamna, kiujumla nilipofika mkoa wa Mwanza nilishangaa nimetokea tu yeye mwenyewe tu kumpenda.
Ndio.
Ila nilikuwa sijachokoza mwingine.
Kwa miaka yote huko nyuma, huko nyuma uko hujawahi kuchokoza, hujawahi kuchokoza yote.
Miaka ya nyuma, yani huyo tuseme nikikwambia kiurefu zaidi, huyo ni wa pili.
Ni wa pili.
Lakini mkubwa yeye kabisa ilikuwa ni Mbeya.
Familia inaendaje? Yani mke amekubali sasa kwamba na mme na nihangaikia na nimpambania.
Huyu ambaye naye ndio napambana naye mpaka saizi na maisha yanaenda, ila sema ndio kipato cha changamoto tu kwenye mitaji ndio inakuwa mtihani hapa kwenye mitaji tu ndio inapokuwa changamoto. Nilikuwa nasema Mungu kama ataniwekea mipango hiyo ya kupata mke nikapata na familia, hilo wazo lilikuwepo kwa kuwa na familia mbele, na wazo kubwa nilikuwa nasema kwamba nikipata tu familia hapo ndio nitakuwa na nguvu ya kutafuta maisha.
Bila familia huwezi ukatafuta maisha, maana wewe mwenyewe unakuwa unajitegemea, ni wewe na tumbo tu, uwe na buku, unakula unalala basi. Lakini ukiwa na familia lazima jasho ikutoke, kwamba kuna watu wako nyuma yangu wananihitaji mimi ili washibe walale.
Kazi ina changamoto gani? Tunajua kacha unasema inakupatia kipato, ina watu wengi. Ina changamoto gani? Ina ugumu gani? Changamoto gani unakutana nazo? Yes.
Hii kazi changamoto yake kubwa ni pale mteja anapokuwa anahitaji ya jina na yenyewe inahitaji muda kuitengeneza. Inaweza ikachukua hata masaa mawili, lakini yeye akawa amehitaji kwa muda mfupi, maana anatembea zake. Kwa hiyo mpaka umpe muda akuachie oda, akuachie jina, kama atakuwa na simu labda akupe na namba ya simu kwa kumtaarifu kama ikishakamilika. Mi nani channel kubwa nakoona kabisa changamoto kubwa. Changamoto kubwa mi naona ni kwenye mtaji tu. Kwenye mtaji ndio nakoona changamoto, maana kama hizi bidhaa unazoziona hapa. Hapa ibidi kuwe na material kibao kibao, yale ya magoroli, mavidani ya kutosha, ndio ibidi niwe nayo hapa ili mteja akija asiruke. Sasa anakuja mtu anauliza anataka cheni ya shingo, huna. Anataka cheni ya mkononi ndogo ya goroli nyeusi, sina. Zaidi zaidi hapa atapata bendera ya taifa ya Kenya, Burundi, Tanzania, na kama unavyoona ile inayotengeneza hii ni ya mawingu anaita. Hii tunaita ya mawingu.
Ya mawingu inakuwaje?
Ndio kama hivyo unavyoona mchanganyiko wa rangi, unachanganya rangi moja.